Mtazamaji wa Kishamba TV, tuko moja kwa moja kutokea hapa mkoani Iringa ambapo tumepiga kambi ama tumekita kambi kwa ajili ya mkutano mkuu wa shirikisho la soka la Tanzania TFF ambao utafanyika kesho, mkutano wa 18. Mimi naitwa Juma Ayo, lakini hapa Iringa baada ya mchezo kumalizika wa jioni ya leo, Simba wakiwaduaza Kagera goli 3-0. Nimefika katika kijiwe maarufu kabisa hapa Iringa, hata tuweze kuzungumza na wadau wawili watatu ambao ni mashabiki na wakereketwa wa soka. Kidogo kameraman wangu sogea, watu waweze kuwaona hawa mashabiki wa soka ambao wako hapa, mashabiki hapo wakiwa wanaendelea na mchezo kidogo. Bwana nipenyeze nipenye penye hapa, nipate sehemu kidogo hapa na mimi niwepo hapa bwana. Mtazamaji, hawa ni wadau wa soka wako hapa wakiwa wanaendelea hapa na draft, lakini na mimi nimeingia hapa katikati kusikia maoni yao. Simba wakimaliza mchezo wa leo wakishinda goli 3, lakini kesho Young African wako uwanjani. Habari za jioni kaka.
Njema.
Unaitwa nani?
Yusuf Kasera.
Ni shabiki wa Simba ama wa Yanga?
Mimi sio shabiki wa timu yoyote.
Ah, wewe hauna timu?
Sina timu.
Haya bwana. Bwana, niko hapa na mzee wangu, habari za wakati huu?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Kalinga.
Ndio, Nicholas, wewe ni mnyama ama mwananchi?
Ah, mimi mwananchi.
Ah, wewe ni mwananchi.
Ndio.
Na mwananchi, kesho mko uwanjani bwana, unazungumziaje mchezo wenu wa kesho?
Kuhusu Mtibwa.
Ndio.
Ah, kuhusu Mtibwa ushindi upo pale.
Ushindi upo?
Ushindi upo.
Lakini vipi unaona mpinzani wako leo ukampiga Kagera goli 3?
Ndio, nimeshuhudia.
Mechi umeonaje lakini na mpinzani wako anasogea anakuja?
Ndio, anakuja lakini hawezi kumfikia nani mwananchi.
Hawezi kumfikia mwananchi?
Ndio.
Wao wameleta kocha mpya na sasa hivi mashabiki wanaamini kwamba Simba inarudi kwenye kasi yake ile iliyokuwa nayo.
Sawa, itarudi kwenye timu zingine lakini sio kwa mwananchi.
Itarudi kwa timu zingine.
Lakini sio kwa mwananchi.
Mwananchi uko vizuri kweli kweli.
Uko vizuri kweli kweli.
Na hata ushiriki wa mashindano ya kimataifa kwako nafasi ipo unaona ya kufuzu?
Nafasi kwa kweli tukizungumzia mpira nafasi ni ngumu. Tunazungumzia mpira afu ifika mahali tuzungumzie ushabiki, nafasi ile ngumu.
Kwa hiyo mtapambana mpaka dakika ya mwisho.
Tutapambana mpaka dakika ya mwisho.
Mpinzani wako hapo yuko wapi bwana? Naona uko na jamaa. Ah, huyu huyu mpinzani wako eh?
Ndiye. Yani kidraft mpaka nani?
Kidraft mpaka kule.
Mpaka kule na nikalia.
Bwana, ngoja tumulike bwana.
Simba hiyo.
Bwana, ngoja. Kameraman wangu, jitu la Simba wewe.
Mimi mnyama lialia.
Mnyama lialia.
Yaani huyu hapa niwezi nikajaa mandevu tu kama unavyoona huko. Lakini mtoto mdogo kabisa. Mimi nimemzidi hata umri.
Au nimemzidi
Nimemzidi bao, nimemzidi mpira. Yaani kila kitu.
Lakini vipi bwana, leo umempiga Kagera goli 3. Mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri, alijitahidi sana kutubana bana, lakini mwisho wa siku akaachia. Mtoto ni mtoto, halalagi na hela.
Kocha wao alisema bwana hamuogopi kocha wenu na lakini mmepata matokeo.
Pia alikuwa ni maneno tu. Mtoto siku zote akililia hela, wewe mwacha kila usingizi unachukua. Wala huwezi kugombana naye. Imefika wakati wamechoka, tumewapiga.
Wamechoka, mmewapiga. Lakini baada ya ujio wa kocha mpya, kuna mabadiliko unaona kwenye klabu ya
Mabadiliko yako makubwa sana. Si unaona hata mechi ya kimataifa hii? Walibadilika sana tofauti na mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, ubingwa wa bara tunachukua. Lakini hata mashindano ya kimataifa tutasogea sogea mbele. Hatuwezi kuishia njiani kama hao.
Hao wataishia njiani.
Hawa si wageni hawa, hawa underdog hawa. Si wazoefu. Si wazoefu. Miaka 25 ndio anaingia tu makundi. Sasa utasema timu ile italingana na sisi mjomba, hebu sema mwenyewe.
Haiwezekani.
Hana lolote huyu.
Lakini wao wanasema wanawafundisheni ninyi kucheza mashindano ya kimataifa.
Yaani hayo maneno siku zote watu wao wanaongea, lakini ukweli unabaki pale pale. Miaka 25 unasema wewe timu kubwa hiyo. Kweli?
Sio timu kubwa.
Si mtoto tayari yuko chuo tayari amemaliza na maisha yake.
Wale mashabiki wa Simba unawaambia nini ambao wako Dar es Salaam na maeneo mengine
Nasema hivi wasiwe na wasiwasi, Simba inarudi ile Simba yenyewe ile ya biliani.
Ile
Bila biliani mgonga kwa tatu atakayetupendekeza tena tunampiga.
Tatu. Bwana, mnyama bwana, mnyama kavaa hapa jezi kabisa mnyama. Kuna mnyama mwingine hapa. Ama kuna huku ni huyu ni mwananchi. Je, shikamoo bwana, hata kidogo bwana.
Salama kabisa.
Salama, habari yako?
Ah, nzuri kabisa. Vipi maendeleo ya ligi? Kesho mko uwanjani, mpinzani wako kashinda leo, presha kwako haijawa kubwa kwa sababu watakuwa wamekucheka leo kwamba wao wameshinda na wewe kesho uko uwanjani.
Labda mimi niseme tofauti kidogo.
Ndio.
Mimi ni mwalimu wa mpira.
Ah, ndio.
Kwenye ushabiki huwa sizungumzi, tunazungumzia uhalisia.
Tuzungumzia sasa uhalisia. Bahati nzuri wewe ni mwalimu wa mpira.
Ndio.
Unazungumziaje maendeleo ya timu zetu, lakini pia ligi kwa ujumla unavyotazama?
Ligi inakwenda vizuri na timu zetu haziko vibaya, lakini pia haziko vizuri sana. Unapozungumzia majiant wa mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ni hizi timu mbili. Kwa hivyo lazima zionyeshe tofauti. Tusije tukacheza na Kagera tukafunga goli tatu tukaona kwamba timu tayari iko vizuri. Ndio hamasa imeongezeka, lakini sio kwa kiwango kile ambacho tunategemea kuiona Simba ilivyo. Na hata ukiangalia Yanga wanavyocheza, wanacheza mpira vizuri, lakini bado hatujaiona ile Yanga ambayo tunategemea kwamba ukiona unasema hapa yes, tuna timu. Ndio.
Kwa hiyo wafanye kitu gani zaidi? Bahati nzuri mwalimu, utakuwa unatazama kwa jicho la kiualimu kuelekea hata mechi za kimataifa ambazo wiki ijayo wanatafuta tena nafasi ya kufuzu.
Mimi nafikiri kikubwa ni kujiandaa, kwa sababu unajua katika mpira kuna uhalisia na kuna tuepukane na propaganda. Tuziandae timu zetu kitaalamu, tuepukane na propaganda, kwa sababu hawa wanaokuja ni watu wanaojua mpira, ni watu ambao wanatafuta means ya kutoka kwenye mataifa yao kuja Tanzania au kwenda katika nchi nyingine ya Afrika na hata Ulaya. Kwa hivyo wanakuja wanajua nini wanachokifanya. Kwa hivyo na timu zetu na hasa wachezaji wetu tuwaandae kwa mashindano, sio kushabiki. Tukiwaandaa kimashindano tunaweza tukasogea.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Naam, hayo ni kwa uchache tu mtazamaji wetu, na hakika si bado tuko hapa. Tamati yetu ni kesho ambapo tutakuwa na mkutano mkuu wa shirikisho la soka la Tanzania TFF hapa mkoani Iringa, na tunaamini kila kitu kitakwenda vizuri kabisa. Hao ndio wadau unaona, na wanaendelea. Cameraman waumuliki bwana, waone watazamaji wetu hao wakiwa wanamalizia malizia hapo, na sisi tunakamilisha kamilisha. Tukutakie siku njema, lakini bado tuko Iringa mpaka pale tutakapokuwa tunaondoka hapa baada ya mkutano mkuu wa shirikisho la soka la Tanzania TFF. Mimi naitwa Juma Ayo, asanteni kwa kutufuatilia.